Na mtazamaji, ni tarehe 4 mwezi wa Machi mwaka 2017. Hujambo popote pale ulipo, natumai ubuheri wa afya. Karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mary Kilobi. Kabla ya kuangazia taarifa ambazo tumekuandalia kwa kina, tupate vidokezo. Rais Uhuru Kenyatta apeleka kampeni za Jubilee katika ngome yake huko Kiambu. Wamiliki wa punda waandamana Kajiado wakilalamikia kuuawa kwa punda na ngozi yake kuchunwa. Na tutakuarifu ni kwa nini mwalimu mkuu aamua kupigana na mgeni wake shuleni huko Kwale. Rais Uhuru Kenyatta yuko kwenye ziara ya kampeni za chama cha Jubilee katika ngome yake huko Kiambu. Rais amepangiwa kuhutubia wananchi katika maeneo hayo na kisha mitaa ya hapa Nairobi kama vile Kangemi, Kawangware na vile vile Dagoretti. Mtazamaji, tutakuletea taarifa hiyo kuhusiana na ziara ya Rais Uhuru Kenyatta katika maeneo mbalimbali katika jiji la Nairobi na vile vile katika kaunti jirani. Na tume ya uchaguzi IEBC inaendelea kupata shinikizo juu ya kusafisha daftari la usajili wa wapiga kura. Wabunge kadhaa wa chama cha ODM walizungumza huko Homa Bay jana jioni kwenye mkutano wa kuzindua soko la kina mama ambalo lilifunguliwa na mbunge wa kaunti hiyo Gladys Wanga.
We want Chebukati and his team to come out clear and assure Kenyans that they are prepared to carry out free, fair and credible polls come 8th of August 2017.
IEBC, in my view, is not ready for the elections. And we want them to be ready. We want them to clean the register. And we want to make sure that nobody with an ID which sio halali, ile sio halali. We know there are some IDs which are not the correct ones. Nobody's going to. So we want IEBC to concentrate on the big mandate that has been given to them by the people of Kenya, to run the commission, to run the commission properly, and to make sure that they give us the winner that Kenyans want.
Now clear that the Jubilee government has lost goodwill, including in their perceived strongholds. So we are prepared to send them home. So we are telling Uhuru Kenyatta, come 8th of August, PO Box Gatundu. William Ruto, come 8th of August, PO Box Sugoi. Raila Odinga, come 8th of August, PO Box State.
ODM is ready, NASA is ready. The only people who are not ready for the next elections is the IEBC and the Jubilee coalition. But we want to tell our brothers on the other side that there are some things that we cannot go into the next elections without dealing with. One of them is a proper audit of the voters' register, because we know the mischief and the shenanigans that have been done on that voters' register, where certain places that lead towards Jubilee have registered people more than once. So we want to make it very clear that we, the people of Homa Bay, are ready for elections, but the elections must be done in an environment that can guarantee freeness and fairness of
Na waumini wa kanisa la Adventisti yani SDA wamefurahia uamuzi wa mahakama ya rufaa kuharamisha wanafunzi wa dini hiyo kufundishwa siku ya Jumamosi. Mahakama ilisema kwamba hatua ya wanafunzi hao kuhudhuria vipindi darasani ni kukiuka uhuru wao wa kuabudu. Majaji hao Kathurima M'Inoti, William Ouko na Asike Makhandia pia walimwagiza waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i kuhakikisha kuwa hakuna mgongano wa kimaslahi kati ya elimu na dini shuleni. Kanisa la SDA lilikwenda mahakamani mwaka 2013 na kuwasilisha kesi katika mahakama kuu, lakini wizara ya elimu ikashinda. Jaji wa mahakama kuu wakati huo Isaac Lenaola alitupilia mbali kesi na kusema kwamba endapo wanafunzi wa dini hiyo wangeruhusiwa kutofundishwa siku hiyo ya Jumamosi, basi siku nyingine pia zitaibuka ama dini zingine zitaibuka na maslahi mengine.
Na baadhi ya viongozi kaunti ya Wajir wamesema kwamba hawatamuunga mkono gavana wa sasa Ahmed Abdullahi, wakidai kwamba hajatimiza mahitaji ya waliomchagua. Wakizungumza mjini Nairobi, wamesema kwamba watazindua orodha yao ya viongozi ambao watapendekeza kwa uchaguzi wa Agosti 8. Hata hivyo, kwa sasa imebakia kuwa siri yao kuhusu ni nani wanayemtaka kuwania kiti cha ugavana.
Being fully dissatisfied with the current county government, communities have sat differently, and in front of you is the political leadership. Today, we are trying to corroborate what has been decided by communities as political leaders. We are saying that we are no longer with the incumbent governor, His Excellency Ahmed Abdullahi. We are
Anaripoti jinsi vita hivi vimeanza kuleta tofauti ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu na kati ya shule za kibinafsi na wadhamini wa kigeni katika miji ya kitalii ya Diani.
Hey, stop it! Vivian, stop it! Stop it! Stop it! Please, teacher! Stop it! Stop it! Stop it, please! Please stop it! Please stop it!
Picha ya video inayodaiwa kuwa ya mwalimu mkuu wa shule ya chekechea ya Diani Academy. Video ilinaswa ikimwonyesha mwalimu akiwa kwenye patashika na mtalii huyo mwenye umri wa miaka 17. Mtalii huyo Juliet Klosters aliambia KTN News kwamba alikuwa ameandamana na rafiki Stella kuwachukua watoto wanaowadhamini baada ya kuarifiwa kuwa watoto hao huchapwa, jambo lililowalazimu hata kumuita mama mzazi wa watoto hao. Mwalimu mkuu kwa kupandwa na jazba hakutaka kusikia kuwa watoto hao wanachukuliwa, na ndipo makabiliano yakaanza.
Teacher closed the classroom and locked it, and then we opened the classroom and want to take the children. The children come outside, and then the teacher want to beat the children. So I say, hey, we have the right to take the children. This is the mother, she can take the children. We pay for the children, so if we want to take the children, we can. And then this man was starting to beat me, and I punched him away. And then after some claps, I just, for myself, gonna perfect myself and just fight back. And then it was all starting.
Rafiki ya Stella Baring ambaye pia amekuwa akiwadhamini watoto hao kwa miezi 6 iliyopita, anasema kuwa habari za kuchapwa kwa watoto zilikuwa za kutamausha.
I will never stop to fight for the children. They got beaten so badly and they don't take it serious. The police don't take serious that the children got beaten so badly. And my friend who got beaten the worst, she's still a child. She's only 17 years old. She's maybe a big child, but she is a child. And see how worse this man is beating children. I will never stop fighting for this.
Watoto hao wawili ni kati ya 14 wanaodhaminiwa chini ya wakfu wa Black and White Friends for Life ambao mwenyekiti wake ni Gary Hijnos, pia wa kutoka Uholanzi, ambaye aliendeleza mjadala wa kuchapwa.
Also, one of the children was from my wife. The child come home crying that the teacher beat him up in hand. The hand was swelling up.
But one day he came back home crying. His finger is very painful, swelling up, that teacher beating him, that he cannot speak, he cannot pronounce something in English.
Time, when you go to police, the only thing what you want money, and she never, never take your case serious.
Hata hivyo, mwalimu huyo amedai kwamba alikuwa akijitetea baada ya kushambuliwa.
Where we had people who just walked straight to the classroom, took the pupils without any information. So we just wanted to inquire, and that is how they started attacking me. Then he slapped my cheek. After that, he started throwing blows on my chest. So I was trying to defend. And imagine there were two. By the time I was trying to defend from the attack, another one came behind and hit me. When I turned, she ran away, while the other one was still at my back. Then I turned the other side, trying to defend myself.
Wazazi nao wakajitokeza kumtetea mwalimu wakisema kuwa hii ni njama ya wageni kutaka kusimamia baadhi ya shule zilizoko kwenye usimamizi wa Wakenya.
Wakati tunafanya mikutano hapa, parents meeting, huwa tunaambiwa kama kuna issue una mwalimu ama kuna issue ya mtoto wako, you're supposed to come here during lunch time. Haufai kuenda kuinterrupt watoto wakati wanasoma. Wao kuna kuwaje watu wengine wanakuja wanaingia mpaka darasani. Surely Hata kama ni hivyo ndivyo kunafanywa, sivyo kunafanywa hivyo. Mambo ya corporal punishment hiyo ni sababu wametafuta kwa sababu wanajua wamekosa. Na wazungu wamezoea kutunyanyasa hii area ya beach, wacha niseme hivyo. Mzungu anakuja, anakudanganya, anachukua mtoto wako anamsponsor, kumbe anatumia mtoto wako kule kwao. Wanaenda sengine wanajaza, wanasema mtoto ni maskini, ana wazazi, wanachangisha pesa kule, wanazitumia, wakija hapa wanatumia watoto wetu vibaya. Sisi tunasikia uchungu sana kama wazazi. Wanakuja kuonyesha vita mbele ya watoto wetu. Hii shule kutoka ifunguliwa hatujawahi ona vita hapa sisi.
Kwa upande wake, Edward Kaunda ambaye ni mkurugenzi akasema kuwa Geri ana deni la shilingi 75,800 na kuwa hatua yake kuwahamisha watoto wale ilikuwa ni kukwepa kulipa deni hilo.
Bwana kila mwezi alikuwa analipa shilingi 1550. Kwa hivyo sasa kwa vile huu mwezi wa tatu hatujampa huduma hawa watoto, sasa hii mpaka sasa hii tunamdai shilingi 75,800. Ndio sababu amefanya hivyo, ni mbinu ya kukwepa kutulipa deni letu. Ndio akaenda akashirikiana na mzungu mwenzake nini Mama Christine ili apeleke watoto huko aanzishe kule upya.
Swali langu nataka tu kuuliza kwa hao wanaosema pengine mtoto anateswa, hao wanaosema pengine hapa kuna punishment ambayo inatokea katika hii shule. Kitu ambayo mimi nazungumzia kama chairman, siuelewi hawa ni kama kina nani. Sijui ni masponsor, sijui ni mavolunteer, na hata sijui kama ni wageni ama ni tourism ambao tunazungumzia.
Hali katika shule ya Kindergarten Diana and Academy itapeana mafunzo kwa wadau wa sekta ya elimu katika kupata utaratibu katika sekta kibinafsi. Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kwale.
Na mtazamaji, turejelee taarifa ya awali ambapo Rais Uhuru Kenyatta yuko kwenye ziara ya kampeni za chama cha Jubilee katika ngome yake huko Kiambu. Rais amepangiwa kuwahutubia wananchi katika maeneo hayo na kisha mitaa ya hapa Nairobi kama vile Kangemi, Kawangware na vile vile Dagoretti.
Wenzetu wakati tulichukua usukani, watoto wetu walikuwa wanaenda na wanalipishwa exam fee. Leo hii hakuna mtoto ambaye analipishwa exam fee. Wenzetu kutoka tuchukue usukani, jana nilikuwa Kiganjo, tumeandika zaidi ya vijana 30,000 wawe wameingia katika force yetu ya polisi, jeshi yetu ya polisi. Mwaka huu tutaandika wengine 10,000.
Na mtazamaji, tukiachana na kampeni za Jubilee, tuangazie kampeni za NASA ambapo tunaelekea Mombasa ambapo kiongozi wa chama cha Amani National Congress Musalia Mudavadi yuko kwenye mikutano ya kampeni. Tunaungana naye sasa Francis Mtalaki kwa njia ya moja kwa moja. Mtalaki, hebu tueleze kiongozi huyo yuko huko kwa ajenda zipi na ni sehemu zipi anazopangiwa kuzuru na kuhutubia wananchi?
Musalia Mudavadi yuko hapa katika ziara yake ya siku mbili na hususan ni kuweza kukiuza chama cha ANC sawa na muungano wa NASA kwa ujumla na kuweza kuona ni vipi wataweza kupepetana na serikali ya upande wa serikali ambapo ni Jubilee katika uchaguzi mkuu uliopita. Na kuanzia mida ya asubuhi amekuwepo katika maeneo ya Changamwe sawa na maeneo ya Jomvu ambapo aliweza kuandaa kikao na baadhi ya wale ambao ni wagombea au wangependa kupeperusha bendera ya chama cha ANC katika nyadhifa mbalimbali ambazo zilizoko katika kaunti hii ya Mombasa. Na pia kwa sasa yupo katika mkutano mwingine na baadhi ya wale ambao wanataka kuwania kiti mbalimbali katika eneo bunge hili la Mvita ambapo tupo kwa sasa. Yuko katika maeneo ya Chuda, lakini atakapoondoka pale basi ataelekea katika maeneo ya Freetown katika uwanja ambao upo katika eneo bunge la Nyali, na hususan pale ndo mishemishe kamili atakuwa anaifanya kuhusiana na mkutano wa ANC ambapo atakuwa anazungumzia masuala kadha wa kadha tu kuhusiana na chama cha ANC na muungano wa NASA kwa ujumla. Lakini hapo awali pia aliweza kufanya kikao na wanahabari na kutueleza mengi tu kuhusiana na kile ambacho anahisi kinampa mshawasho, na akazungumzia akasema kwamba kwa njia fulani serikali inatumia le shirika la utozaji ushuru ambao ni KRA kuweza kuwalazimisha baadhi ya wafanyabiashara kuweza kulipa ushuru ambao ni zaidi. Hayo ni madai tu ambayo anasema kulingana na yeye, na Katika kile kikao pia aliweza kuzungumzia mengi tu kuhusiana na ni kipi ambacho muungano wa NASA na kwa ujumla chama cha ANC kitakachofanya. Lakini kwa sasa macho yetu sasa tunataka kuyaelekeza katika uwanja wa Frere Town ambapo ndio ngoma kamili ya kuja kwake hii leo, ambapo yuko na mkutano na baadhi ya viongozi ambao wako katika kaunti hii, hususan seneta wa Hassan Omar Hassan tumeweza kumuona pia ameweza kuandamana naye. Kilobi.
Naam, asante sana Francis Mtalaki, natumai utahudhuria mkutano huo na utaweza kutupa zaidi kuhusiana na yatakayojiri katika mkutano huo. Kwa sasa tupate mapumziko mtazamaji, na kisha nitarejea na taarifa zaidi. Usiende mbali. Juu ya matumizi ya magazeti kufungia nyama kwenye taarifa tutakayokuletea hivi punde.